Roho na mizizi yake. Kusanya, kusanya, kusanya kila roho ya confusion, mitego yote na kila utawala. Kamata kila roho inayotuma na kujituma. Kusanya, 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 kusanya. Shika ndani ya moto Bwana Yesu, ukachoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ni wewe tu mfalme, Mungu mwenye uwezo. Unatawala Bwana Yesu, unainuliwa juu tena sana. Yesu wangu, nikupe nini? Ni wewe tu unayetawala madhabahu haya. Nasema tu ni asante kwa ajili ya umbali uliotutoa. Tulipoanza kipindi hiki, Yesu ulianza nasi. Na hata masaa kama haya Baba, ikiwa ni masaa ya tamati, Yesu wangu unasemaje? Tawala kila mmoja aliyefika. Wamefika Bwana Yesu wakati ambapo wamekulilia. Kuna mtu anahitaji kibali cha ndoa, kibali cha kazi, kibali cha biashara. Maroho yote yanayowatawala Bwana Yesu kawaondolee. Na hata masaa yanapofika, wanapotumia damu yako na mwili wako, Yesu wangu waondolee kila dhiki, mawaa yote ya kila aina na ubaya wote. Bwana Yesu kawaondolee. Ninasema tu unatawala zaidi ya yote, ukiponya wagonjwa, maana ni tamanio na mioyo yetu katika madhabahu haya. Anayekuja kipofu, Yesu akaone tena. Hata yule aliye kiwete akapate nguvu na akatembea. Aliye na stroke, iwe ni magonjwa ya pressure, cancer, diabetes, mguu kuuma, iwe ni migongo, wote Bwana Yesu akapate ukombozi katika madhabahu haya. Sawia na jinsi ambavyo ulitetea Danieli, tetea watu wako. Wengine wamebeba imani kwa ajili ya wagonjwa, wamelazwa ICU, wamelazwa kwa oxygen, wako level 6 Kisii General. Yesu wangu, Mama Ngina private yoyote, iwe ni Kisii, iwe ni Homa Bay, iwe ni Eldoret, iwe ni Nakuru. Yesu wangu, nguvu zako hazina ubaguzi. Popote walipotoka, iwe ni hospitali yoyote, tunatuma nguvu zako Bwana Yesu ukawaponye. Maana mwanadamu ulipomzaa ulimzaa na nyota, haujamzaa kwa ajili ya mateso na magonjwa. Zaidi ya yote, roho zao zipate uhai. Tabia na jinsi ambavyo mwanadamu anaishi rohoni, na roho zao zinapopata nguvu, kamwe hawatawahi gonjeka, kamwe hawatawahi dungwa na mijeledi yote ya wachawi ama ya waganga. Yesu wangu, kaponye kila mmoja. Tumekuona katika madhabahu haya ukitenda makuu, ukitenda yaliyo ya maajabu. Umewaponya, umewapa ndoa, umewapa kazi. Karibu mara tena, ibada hii ni yako. Chukua nafasi nyingine kwa ajili ya kunena nao. Kipindi kilichoko mbele yetu, Bwana Yesu kakitawale. Ongoza kila mmoja, fahamu na akili zetu ziwe mahali hapa, ili kile ulichoahidi kwa ajili ya kuwatendea, Yesu wangu kawatendee. Jitukuze, jidhihirishe, maana wewe ni Mungu. Ninasema tu ni asante. Yeyote aliye kwa nyumba yake kwa ajili ya kujiandaa, mlete kwa masaa yanayofaa, ili anapoanza na wateule wako tubarikiwe sote pamoja. Kama jamii, familia moja tunajiunga. Unawatoa Migori, unawatoa Kakamega, unawatoa sehemu za Mwembe, unawatoa Bwana Yesu sehemu za Kenya, Jogoo yote kimiminika mahali hapa, Rongo yote, Nyanza province as a whole, unawatoa unawaleta katika madhabahu yako. Uliona ni vyema madhabahu yako iwekwe mahali hapa. Usiruhusu hata yeyote akatoka na machozi. Yesu, umetutakasa ni kwa damu yako. Zaidi ya yote, utufanye wana katika ufalme wa mbingu. Tunatubu dhambi na makosa yetu, hasa ambayo tunanyenyekea, wewe uzidi na kuinuliwa. Yesu wangu, unasemaje? Jitukuze kwa ajili ya kila mmoja. Kamata kila ufalme wote wa kuzimu, maroho yote wanayowatesa ndani ya maisha yao. Wengine ni tumaini kwa ajili ya wazazi wao waliwaacha, wengine walipotea, wengine ni cases. Bwana Yesu, kwa damu yako na mwili wako, kila kifungo kikatike na watu wawekwe huru. Asante, maana wewe ni Mungu na utakayebakia kuwa Mungu wetu. Wewe Mungu uliyeonekania wana wa Israeli, uonekanie leo. Wengine unawabadilisha majina, unawatoa kwa kuitwa Waisherati, Unawatoa kwa kuitwa wazinzi. Yesu wangu, unawapa majina mazuri, majina yenye ukombozi, majina yenye baraka. Unawatoa kwa ulevi Bwana Yesu, unawatoa kwa roho za wizi. Na wewe Yesu unaweka dhahabu ndani ya maisha yako, uliyebadilisha Saulo kutoka kwa uuaji hadi mtumishi wa Mungu. Yesu, watendee kipindi hiki Bwana Yesu, zaidi ya yote yale walionena yapate kibali machoni pako. Ama mjakazi wako umenitumia tu kama kipaza sauti, mimi ni nani? Zaidi ya yote yale yote niliyonena yasiyekupendeza Bwana Yesu, potelea mbali, yako pekee yawe manukato mbele zako. Tenda mfalme wa amani, ta yule asiyekuamini leo hii ya kuamini, weka roho ya wokovu ndani ya maisha yake. Natamani kuona walevi wakisarenda roho ya ulevi. Natamani kuona mipango ya kando ikiachana na ndoa za watu. Bwana Yesu, kiwapa nyota za ndoa. Yesu wangu katende. Natamani kuona yule aliyelazwa kwa kitanda, kwa damu yako na mwili wako apate nguvu ndani ya damu, ndani ya mwili wake, akili yake Bwana Yesu, na wewe kumutoa katika kitanda na akatembee. Yesu wangu, nasema tu unatawala. Wote waliogonjeka leo wapone, na hata ibada ya wiki ijayo Yesu wangu kazidi kuonekana, maana utawakusanya. Na tamasha kama haya natangaza ukombozi kwa wote waliolala, vifungo zikatike, walioketi, waliosimama, ukombozi wa damu ya Yesu Kristo. Ninang'oa kila vifungo vyote za giza, utawala wote na kila mitego iliyofunga nyota zao, zika ndani ya moto Bwana Yesu ukachoma. Yesu wangu, nasema tu ni asante. Tawala kipindi cha neno, tawala kipindi cha maabudu. Katikati Bwana Yesu ya ushauri na maombi ukajidhihirishe. Kipindi cha sadaka wewe Yesu ukatawale. Na zaidi ya yote pale ambapo tumekutenda dhambi, wewe Yesu ukatusamee na ukatuoshe kwa damu yako, ili masaa yako, masaa yote Bwana Yesu tubakie kwa msalaba wako. Zaidi ya yote mtumishi wako na mchovya si wa kawaida, tayari umekwisha kumwandaa kwa ajili ya neno lako. Roho wako mtakase ukamtawale Yesu kuanzia utosi hadi uwayo. Tusimuone yeye bali tukuone wewe. Mapepo ya kiama ndani ya watu, maana hilo jina lako linapotajwa mapepo yanatoroka. Hilo jina lako linapoinuliwa hata waganga wanasarenda. Hilo jina lako linapotajwa roho ya talaka utii na ikang'olewa. Yesu wangu, jidhihirishe katika madhabahu haya, maajabu yako yatendeke na neno lako liwe dawa, liwe ufunguo. Zaidi ya yote tupe kibali na neema kwa ajili ya kukutukuza siku zote. Tunapoona tamati ya ibada hii ukiwa umeifanikisha, Yesu wangu, hatuna budi kulitukuza na hata kuliinua jina lako. Nasema nafasi ya kwanza, ewe Yesu ukichukua, karibu wahudumie, na ni katika jina safi takatifu nimeomba, nimeamini na hata kufunguliwa. Amen. Naomba upate tu nafasi yako, kae popote ulipo. Asha tuwasaidie. Naamini ya kwamba kila kifungo kimeng'olewa na nyota nzuri ya mtu imeng'aa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mpe tu Bwana Yesu makofi mazuri kwa ajili ya kipindi hiki. Ni neema ya Yesu ndiposa tuko mahali hapa. Wengine wakibebwa, sisi tunasema Yesu inuliwe, maana tuko mahali hapa kwa ajili ya ushindi wake. Mpe tu Bwana Yesu makofi mazuri, ikiwezekana vigelegele tu kwa Bwana Yesu, za kukwaza shetani, za kukwaza mchawi. Vigelegele, vigelegele kwa Bwana Yesu. Mpe tu Bwana Yesu makofi mazuri, matieko vigelegele kwa Yesu aliyekupa ukombozi na uhai. Mpe tu Bwana Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumuongezee Bwana Yesu makofi mazuri ninapofungua wengine. Saidia yule aliyefunguliwa. Hiyo roho ikamatwe haraka, iachilie huyu binti. Vifungo zinazotesa mabinti wetu zihame haraka. Madhabahu yanayokutawala yapigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Lost in the mighty name of Jesus. Roho inayokutesa nimeitoa ndani yako. Pokea ukombozi wa Yesu Kristo mwanangu. Nenda uishi na maisha yako yafunguliwe milele. I set you free. Both spirit, mind and blood free in Jesus' mighty name. Amen. Naomba tu mumsaidie. Hiyo roho ipigwe ndani yako na ikuachilie masaa kama haya. Madhabahu yanayotesa wamama yahame haraka. Iwe ni roho gani iliyowekwa ndani yako, las uchawi ukamatwe haraka, urogi uhame haraka. Hiyo roho ipigwe haraka, ikamatwe ndani ya huyu mama. Las, hayo madhabahu yapigwe haraka. Kama haraka, achilia huyu mama. Come out in the mighty name of Jesus. Hiyo roho ipigwe na chemichemi yake. Lost in the mighty name of Jesus. Mitego yote na kila utawala zika ndani ya moto Bwana Yesu ukachome. And I set you free. Both spirit, mind and blood free in Jesus' mighty name. Amen. Tumpe tu Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba kile ulichokiomba kipate kibali na ikiwezekana ukombozi wa hali ya juu katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Naomba jambo moja tu peke yake. Akili zako na fahamu zako zote ziwe mahali hapa. Ikiwezekana usikubali chochote kikakutoa katika upendo wa Yesu Kristo ama kwa ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Ninamaanisha iwe ni confusion yoyote isikubebe ikakutoa kwa Yesu. Na zaidi ya yote, nyota yako ing'ae baada ya kutumia damu na mwili wa Yesu. Hata kama walificha wapi, unapotumia damu na mwili wa Yesu, hiyo nyota ifunguliwe kwa jina la Yesu. Hiyo nyota iachiliwe kwa jina la Yesu. Sauti haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda yule mtu anayejiachilia kwa Yesu na akapata nafasi akapenya ndani ya roho yako, kamwe hautabakia wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii upone hata ni magonjwa ambayo walisema hayana tiba, lakini damu na mwili wa Yesu ikuponye instantly mahali hapa, ikuponye miraculously mahali hapa. Roho yako ipone leo na kansa yame tu. Roho yako ipone leo, HIV ikauke. Hiyo roho ipone leo, presha itoweke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninaelekea saa 4 ama saa 5 hapo, na nikiona tayari viti zinaisha, yule anayekuja saa 6 mwambie pole sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona nyuso ambazo tayari zimebarikiwa, watu wanapokea kazi, majumba, afya na wanaishi kwa jina la Yesu. Na aliyesema unabaki kwa kitanda anakuona unatembea ukiwa na afya tena. Si upate hiyo afya leo, ringia mchawi wako kwa jina la Yesu. Pokea hiyo afya leo, nenda uishi maisha yako. Kitanda sio sehemu ya maisha yako. Kuna mtu anampenda Mungu Matieko?
Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, yuko Mungu anayetawala ulimwengu huu, lakini kwa ajili shetani ametugandamiza na maroho, tumemkana, tumemdhihaki. Leo hii turudi kwake, tuone angalau miujiza yake, atuponye, atuokoe, atuheshimishe, arudishe tena heshima na madharau yaishe, vifafa zitoweke. Huyo Mungu yuko hapa leo, akuondolee mabaya yote. Geukia jirani yako mwambie, niangalie vizuri, maana baada ya ibada hii kitakachofanyika ni mimi na Mungu wangu anajua. Umemwambia? Amekujibu? Ikiwezekana mrudie, mwambie unaweza kunipiga picha tafadhali, maana maisha yangu ya kesho siyo ninayoishi leo hii. Ikiwezekana upate anointing, nenda umiliki popote unapoingia, upate anointing, nenda ujenge nyumba ya kukwaza mchawi. Shout hallelujah! Sasa msalimie, mwambie welcome at home. Si umemjulisha habari njema? Manake anakuona mtu wa kawaida. Mwambie karibu nyumbani. Hapa ni kukuja na kuchota baraka na kuenda nazo. Unachota utajiri leo, hata kama umasikini uko kwenu. Leo hii familia yenu ibadilishwe. Leo hii nyumba yako ibadilishwe. Uitwe mbarikiwa kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Si huyu Mungu awabariki mpaka msengenywe. Mubarikiwe mpaka wawachukie, lakini baraka zinamiminika tu kwa lazima. Hizo baraka ni zenu na mnazipokea leo. Shout Jesus! Si Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awabariki tena sana.